Msosi wetu wa leo ni kwa ajili ya SMEs au wajasiriamali. Kuna maeneo manne ambayo yanawasumbua wajasiriamali wengi. So siku ya leo mimi na Nasir tutazungumza hayo maeneo, na naamini kabisa by the time tunamaliza utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Karibu sana Nasir.
Asante sana, asante sana. Kweli unachozungumza ni kweli, kuna maeneo mengi manne actually manne ambayo yanasumbua SMEs au tuseme hata wajasiriamali wadogo wadogo, lakini wajasiriamali wa kati wale mid size wale unakuta ana biashara wamekaa watatu wanne, wanasumbua.
Ndio. Ndio. Mtu ana biashara na wafanyakazi wawili, watatu, 10.
Hasa wanaanza matatizo yao mengi yanaanzia kwenye kuanza kutafuta wale wafanyakazi, kwa sababu tunasema big challenge kwenye biashara inakupo ni kwanza kuanzisha ile biashara, cha pili ni kusimamia watu.
Yes. Ndio. Ndio.
So hapo ile lengo la kusimamia watu nani, wafanyabiashara wengi wanapata changamoto sana kuanzia kwenye kutafuta mfanyakazi gani awe sahihi kwenye nafasi yangu.
Okay. Yes. Ndio.
That's very very big challenge kwao.
Sawa.
So unakuta mtu ana duka labda au ana biashara ya kawaida, unakuta the whole office labda ameajiri ndugu tu.
Ndio.
Ziko kampuni ndogo ambazo wameajiri kuanzia reception mpaka wote ni ndugu.
Receptionist, department zote ni ndugu.
Ndugu. Mimi uzuri nakutana nafanya na baadhi ya wafanyabiashara wengi na SMEs kampuni.
Yeah.
Ukiuliza main reason wanasema ni wengi wanaogopa kuibiwa. Nakwambia watu wanapiga sana.
Anaamini kwamba ndugu hawatomuibia.
Ndugu watu wameingia. Na kuna wengine ambao wanakutana nao, kesi ziko nyingi. Kuna wengine ambao wameajiri mtu kanisani. Kaenda kwa mchungaji, bwana mchungaji, mimi na shida na kijana, nitafutie ambayo anaimba kwaya hapa, anamchukua kazini. Kwa hiyo maana hapo ana hofu ya Mungu hivi.
Mwenye hofu ya Mungu.
Kwa hiyo anaamini atakuwa mwaminifu, atatulizana. Kwa hiyo anamwajiri.
Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo matokeo yake sasa inakuwa nini? Wakishamwajiri mfanyakazi, inapelekea hata akitokea ameharibu, ameiba, pametokea uwizi, pametokea changamoto yote, hawezi, changamoto zinakuwa nyingi. One of the thing kwamba kibaya ni kwamba anakuwa sometimes anashindwa hata kumfukuza. Hawezi kumfukuza.
Sababu ya ile attachment.
Attachment ya mchungaji. Unaenda kumwambia mchungaji, nimekuletea kijana nimemfukuza. Unamwambiaje mchungaji kwamba nimekuletea kijana kazi afu nimemfukuza?
Ndio.
Umeshaona? Unakuwa unafanya unashinda attachment.
Yes.
Kwa hiyo unaishia kumlaumu tu, alafu mwisho wa siku matatizo yako mengi unabidi yule mfanyakazi ukaenda kuyasema kwa nani?
Yeah.
Uende kwa mchungaji ukaripoti, bwana mchungaji, kijana umeniletea kijana 1 2 3.
Anashindwa kufanya kazi
So anashindwa kufanya kazi au performance inakuwa ina drop.
ndogo ya.
Wengine unakuta tu ni kwamba kuna wengine ambao wana tendency ya kujibu wafanyakazi vibaya. Kama kuna wengi wanakuta kuna mifano. Unaweza kwenda sehemu unahudumiwa, ukashangaa yule mfanyakazi anavyokujibu ukasema huyu analipwa kweli? Yaani ni ndo mwenye ofisi ama ndo nini? Yaani
Yani ana confidence au kiburi cha aina fulani.
cha kuwa hali ya namna hiyo. Hata ukienda kusema kuna baadhi ya restaurant ukifika unakuta tu ana associate fulani au ile process ya kumrecruit ilikuwa ni mbaya.
Yes.
Nini wanachokiogopa? Wanachofia mara nyingi ni concern hiyo ni uwizi. Lakini they are very wrong, they are very wrong.
Okay.
Mimi nawashauri kabisa wafanyabiashara na hizi SMEs, ajiri mtu by professionalism. Vijana wako wengi kutoka vyuoni ambao wana capability, wanaweza kufanya, ukamwajiri.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ukimwajiri mfanyakazi usimbane kwenye mkataba, mpe malengo.
Kwenye eneo la recruitment, Nasir, wewe ni HR expert. Hili eneo la recruitment, mfanyabiashara ambaye ana duka lake na wafanyakazi watatu, mfano kama yule ambaye nilikuambia anatafuta mfanyakazi sasa yeye aliniambia anatafuta mfanyakazi wa kike ambaye ameolewa, lakini masaa ya kazi kuanzia saa 3 mpaka saa 3 usiku.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Nikamwambia kweli aliyeolewa ataweza huo muda?
Saa 3 mpaka saa 3 usiku.
Nikamwambia ngoja tu nimkabidhi Nasir, alafu kama yeye ndo atayaweza. Yeah.
Kuna mambo kadhaa ya kuzingatia kabla hujaajiri, ambao ni watu wengi wanaruka hizi process.
Ndio. Sawa.
The first big process, kabla hujaanza kuajiri, hata kama ni una biashara ya kawaida, una duka lako, una nini, you want to hire, kuna vitu ambavyo unabidi uvizingatie.
Yeah. Ndio.
The first thing, cha kwanza kabisa, hiyo unataka kumpa huyo mtu majukumu yake atakuwa ni nini. So before huja hire, chukua kalamu na karatasi, andika yale majukumu yake.
Sawa. Uandae majukumu.
Atakuwa anafanya hichi, atakuwa anafanya hichi, atakuwa anafanya hichi. Yaandike. Labda ni majukumu 10. Angalia, okay, huyu mtu akija atafanya hichi, atafanya hichi, atafanya hichi.
Okay.
Soon after kuandika na majukumu, unaandika kitu unacho, unajua sasa maswali.
Sawa.
Akija mimi nitampimaje? Kwamba nitapimaje kwamba hichi kitu kakifanya, hichi kakifanya, hichi kakifanya, umeelewa?
Sawa.
Lazima upime.
Sawa. Sawa.
So usikurupuke tukasema, basi hapa nimechoka, I need to hire somebody. No.
Fikiria kwanza. Kitu cha pili, cha tatu, baada ya kuandika na majukumu yake, unaandika na sasa unaandika na mpimaje.
Ndio, Sawa.
Kitu kingine cha kuzingatia baada ya kuandika na mpimaje, nitamlipaje?
Ndio.
Na je,
Kulingana na haya majukumu haya.
na hii hela ambayo nataka kumlipa inaendana na current marketing value na value ya yule mfanyakazi, majukumu yake na hichi ninacho kumlipa kinaendana.
Sawa. Inaendana.
Usiassume tu nitampa 100,000, nitampa 200,000. Angalia na soko la ajira linavyosema, kwa nafasi hii ninayotaka naweza kumlipa shilingi ngapi?
Sawa.
Jambo la tatu ambalo la msingi, la nne na la msingi, iulize biashara, yani biashara ndio iamue, mimi bana niongezee, nataka mtu.
Ndio.
Yani biashara, business has to determine kuhire.
Sawa. Sio wewe uamue tu kwamba mimi nachoka sana.
Usitoke umelala asubuhi ukaamka ukadetermine kwamba nachoka sana nataka mtu awe anakuja kufagia fagia hapa. No. Business, biashara ina determine.
Mtu wa kufungua mlango, wateja wakija.
Yani yes. Biashara yangu ina determine, inaruhusu, inakuruhusu kuajiri huyo mtu.
Yeah.
Na biashara ikikuruhusu, manake itasema hiyo biashara itakwambia kwamba huyu mtu nitamwajiri. Hii ndo factor, very very strong factors. Kwamba ikikuruhusu kuajiri utajua sasa huyu mtu nitamwajiri, masaa yake kazi atafanya nini, majukumu yake atafanya. Ile biashara itakwambia kwa sababu business has to size.
Ndio. Yeah.
Hii itaniajiri, atafanya majukumu kadha kadha kadha, atatoka saa ngapi na sasa.
Yeah.
Unaona? Na so hivi ni vitu ambavyo wanavikosa watu wengi au hasa sehemu hizi kampuni za kati zina miss sana a lot of things.
Watu wengi.
Hapo wanaamua tu kuamka asubuhi kuajiri, na ndio maana it's easy asipozingatia haya masuala, anaajiri, alafu mwisho wa siku anafanya kitu kinaitwa micromanagement.
Ndio.
Ule mfanyakazi kamwajiri yeye, lakini still anamuingilia majukumu yake.
Yes.
Asubuhi ataamka, akifika kazini atamuuliza msa, store umefanyaje? Anaenda kuangalia store. Ah, mbona umepanga hivi? Mbona yani anaanza anafanya kitu zile.
Anaanza tena kufanya kazi ya
Kwa hiyo ndo narudi kwa wafanyabiashara wengi wameajiri au wajasiriamali wengi wameajiri au hizi kampuni za kazi zimeajiri, lakini ule boss bado anafanya majukumu ya ule mtu aliyomwajiri.
Nice.
So they are doing micromanagement kwa sababu wameshindwa kuvidetermine hivi vitu mapema kabla
Yeah. Kwa hiyo ni eneo la recruitment, na eneo la recruitment linajumuisha mpaka interview.
ndio ile recruitment. Zote interviews unafanya interviews kwa sababu recruitment interviews.
Ndio.
One thing ambayo nachukua leo ni kama tuwape wafanyabiashara na SMEs kampuni, lazima uajiri kwa kuangalia kuna kitu kinachoitwa hiring model.
Ndio. Okay.
Yaani sisi tunamwajiri mtu gani?
Sawa.
Sasa hii kuajiri mtu gani inaenda nyuma mpaka kujua malengo. Kwa mfano ule founders wa yule taasisi fulani kaamua kuanzisha maono, yale maono yake ukija kuyafanyia assessment utagundua yeye anatakiwa ajiri mtu wa namna gani.
Ndio. Sawa. Watu wa namna gani?
Kwa mfano Road to Success, kama Road to Success Organization, kwamba mimi naajiri mtu gani? I need to hire somebody ambao atakuwa
Mfano kama sisi tunafanya sana events.
events.
Kwa hiyo nikitaka kuhire hata awe accountant, awe nani, lazima awe na uwezo wa organizing events, uwezo wa kupromote kitu kama hicho.
Okay. Yes. Organize. So unajua mimi kabisa katika hiring model yangu mi bana na hire the organizer.
Yeah. Ndio. Sawa.
Somebody with the skills ya organizer.
Ndio.
Hii ndio secret trade yangu ya ku hire person. Kwa hiyo utaangalia apart from other skills, it depend labda ni accountant skills zingine, lakini hiring model yangu ni nini?
Yeah. Ndio. Awe organizer.
Organizer. So you find somebody kabisa. Kwa hiyo kwenye interview, unapokaa kwenye interview ile, unajua kabisa apart from other skills unaweza kumpata 3 4 5 candidate wamekuwa qualified, lakini hiring model unazimba, je, hawa among these two ili niweze kumchukua huyu, je, ana hii skills ya organizer?
Yeah. Yeah. Ndio.
Can he or she organize?
Yes.
Ana hizi skills, unaangalia okay, organize. Kuna ziko nyingi, so you have to determine kwanza na hii organizer inakuja from origin kwenye yale malengo, ile vision ile kampuni itakupa hiyo organizer.
Okay. Hiring model. The vision. Yes.
Lakini if you pick somebody from church, umeletewa na mchungaji na shehe, you never know kwamba unaweza kumleta mtu ambaye hana hiyo spirit, sio organizer, ni umeleta mtu ambaye yes umeleta, lakini umeleta kanisani.
Sio umeenda kwa sababu yuko kanisani.
Kwa hiyo una miss hizi vitu, kwa hiyo you have to consider, je, is this the organizer?
Yeah.
Understand? Kwa hiyo vitu ambavyo unafanya. So hizo ndo katika process za kufanya kwa hiring katika recruitment.
Recruitment. So hilo ndo eneo la kwanza.
Na kwanza, yes.
Eneo la pili linakuja sasa, mtu tayari yupo kazini.
Hapo tunazungumzia kuna wale ambao wafanyakazi wameshakaa labda miaka 3, 4, 2.
Sawa.
Mwanzo amekuja alikuwa ni high performer, ana perform vizuri, anafanya kazi kwa bidii, anafanya. Alafu baadaye wanaenda wanaenda, ile morality inashuka, mfanyakazi.
Yes. Inashuka. Inashuka.
Performance ina low, inakuwa chini.
Yes.
Hapa tunafanya kitu kinachoitwa tuna recommend kwa wafanyabiashara wengi na kampuni nyingi tunazirecommend, tunawaambia Wafanye kitu kinachoitwa, tunafanya kitu kinachoitwa capability assessment.
Ndio. Ndio.
Kurevise tena, tunafanya assessment, total assessment. Hii inaitwa tunafanya deep assessment actually. So we basically tunafanyaga deep assessment, tunawaita wale wafanyakazi.
Sawa. Ndio.
We talk to them one by one
Ili ugundue tatizo ni nini, kwa nini?
Hapo maana unagundua mwanzo mwana alikuwa best performer, sasa anashuka. So unaenda unafanya deep assessment kudetermine yale shida zilizokuwepo.
Sawa.
You can't imagine. Hizi nyingi ambazo tumeshazifanya.
Ndio.
Unakuta changamoto nyingine kubwa unaweza kukuta ni mwajiri.
Lakini mwajiri utakuta hawa wanatusumbua, hawa.
Ame very shoot kwa wale waajiri, lakini unakuta ni mwajiri. Nitakupa mfano. Kwa nini mwajiri? Mfanyakazi anakuja kazini mwanzo anafanya kazi vizuri, anafanya kazi. Mwajiri anashindwa kudifferentiate maisha yake binafsi na kazi.
Na maisha ya kazi.
Anaweza kapata tatizo huko nyumbani, mkeo kagombana naye, familia, analeta ile chuki, anamletea yule mfanyakazi.
Analeta kazini.
Anaanza kumprovoke. Umeshanipata? Anamprovoke. Anakuta matatizo mengine unakuta hawana regular meetings. Na ikiwa ni meetings hawana zile tunasema meeting template. Zipo meeting template. Unakuta mtu anatoka kwenye meeting kachanganyikiwa. Yaani ni ile meeting anakiambiwa kila Jumatatu nakutana meeting, anaona what is this?
Yes.
Kwa sababu akienda kwenye ile meeting akitoka pale ni kama anamconfuse tu.
Moto. Yeah.
Akisikia meeting, ndio maana unakuta kuna meeting nyingine ukikuta tunaweza kukuta unakuta kwenye ile meeting wafanyakazi wote wamefunga mikono hivi.
Kimya tu.
Kimya tu. Hawazungumzi.
Yeah.
Yaani wanamwacha labda ni manager ama ni manager au nani anazungumza au CEO ama labda kuna HR in house amezungumza, yeye amekunja zake mikono hivi.
Au CEO mwenyewe, MD mwenyewe.
Wanakuwa na very less contribution kwenye ile meeting. Hapo tunajua kabisa kuna shida. So tunafanyaga assessment, tuna determine kujua changamoto iko wapi, tunawasaidia. Na ni kwa nini wanatumia sisi external HR kuja kufanya nao assessment, kwa sababu ukitumia wale in-house HRs au wale ambao unakuwa nao mara nyingi wanakuwa mfanyakazi ni ngumu sana kukwambia bana mimi
Kuwa open.
Rodrick bana ndo ananikwaza mimi, anashindwa lakini kumtumia external inakuwa advantage kwa sababu sisi tukija pale anafunguka.
Yeah. Anafunguka.
So unachukua zile grievance zile zote, unajua sasa okay, so mfanyakazi kuna changamoto A B C D, then tunawa recommend. Na katika kufanya recommendation tunatengeneza ili kuimotivate sana team, tuna encourage sasa wafanyiwe team buildings.
Ndio. Sawa.
One of the trainings inakuwa team buildings na kadhalika.
Kweli. Yeah.
So ndo hapo sasa tunakuja bana Rodrick, we need to do team buildings
Ndio. Yeah. Na actually team building inasaidia kwenye vitu vingi sana. Cha kwanza wale wachezaji kuanza kufanya kazi pamoja.
pamoja,
Ile team cohesion, kuanza kuelewana.
kuelewana.
Unajua kwenye maeneo ya kazi kuna kitu kinaitwa office politics.
Yes. Organization politics.
Wanaanzisha vikundi, wanaanzisha umbea, huyu amemsema huyu, huyu anapendana na huyu, huyu amemtenga huyu.
Huyu anapenda.
Yaani hivyo vitu vipo. Kwa hiyo team building inasaidia kupunguza vile vitu.
Punguza zile grievance.
Lakini pia inasaidia pia kupunguza watu ambao, kuna watu ambao wanakuchukia kwa sababu hajakuelewa.
Ni kweli. Nasema anakuchukia kwa sababu hajakufahamu.
Yaani kwenye jamii hajakufahamu, lakini akikufahamu anasema, ah, mbona Nasri hana shida.
Mbona ana shida hizi?
Kwa hiyo team building inasaidia pia hivyo vitu, lakini pia pamoja na team building kuna masomo ambayo wanayapata yanaongeza ufanisi wao. Kwa mfano, tukiwafanyia team building kwa ajili ya wawe na bondi nzuri, lakini tunajua tatizo ni communication.
Tatizo ni communication, okay?
Kwa hiyo ndani ya activities za team building tutaweka training ya communication ili wakirudi kazini waweze kujua namna ya kucommunicate vizuri.
Communication. Kuwa communicate vizuri kwa ni kweli.
Kwa hiyo that's how team building inaweza ikawa yani amazing na inaweza ikaleta matokeo makubwa. Na mara nyingi tunapofanya team building, wakirudi kazini utajikuta kwamba kuna watu ambao walikuwa hawaongeleshani, wataanza kuongeleshana,
Ndio wataanza kuongeleshana kwa sababu ile michezo inawafanya wanakuwa kitu kimoja, wanakuwa pamoja, wanacheza pamoja.
inawafanya wawe kitu kimoja. Kuna watu ambao yani mwenzake akileta file inatakiwa li proceed to the next department, yeye anali hold ili huyu aonekane mbaya.
Analihold ili uonekane mbaya.
Baada ya team building utakuta kwamba yani the team works well, na mara nyingi nawaambiaga kwamba team is equal to system. Yani ukiangalia team kwenye kazi au kwenye biashara ilinganishe na system. Kwa wale ambao wamesoma biology, digestive system, nikiweka chakula hapa Kitaingia sijui kwenye esophagus, kitaenda sijui kwenye small intestines, kitachakatwa, sijui kitaenda kwenye large intestines mpaka kije kutoka.
Digestive system.
Kwa hiyo kama mdomo haushirikiane na sijui esophagus na small intestine, kazi hazitofanyika.
Esophagus kazi hazifanyiki, maanake unaua productivity.
Maanake ile system yote ni mbovu. Kwa hiyo timu ikifanya vizuri, maanake umetengeneza system. HR anafanya kazi vizuri na accountant, accountant anafanya kazi vizuri na receptionist.
Kazi vizuri na sales, reception,
Kwa hiyo hata wewe ukiondoa mikono yako, kazi zinaenda vizuri.
the working zinaenda kama kawaida. And no, case study moja.
Ndio.
Kuna mfanyabiashara mmoja, yeah, actually alikuwa anafanya kazi almost karibu 10 nafikiri, 10 au 13.
Ndio. Okay. Ndio.
Amepata alivyokuja kuona timu yake ina underperformance, hawaperform tena kama walivyokuwa mwanzo, nilikuwa haelewi mauzo, haelewi, akaona sio shida, akawa terminate wote.
Yes. Eh? Timua wote.
Akafukuza wote wafanyakazi wote, akafukuza wafanyakazi wote. Lakini sasa alipokuja kwetu, niuliza bana, nimefukuza wafanyakazi wale wote, nataka nianze kuajiri from scratch. Nikamwambia hapana, hebu katika wale ambao mwafukuza, hebu sampling, hebu naomba nikabidi tuombe, naomba katika wafanyakazi rekodi zao mmoja.
Ndio. Sawa.
Kachukua kumtafuta mmoja, kuja kukaa naye, kuja tu baada ya kufanya assessment, kumwangalia, kutafuta tatizo lilikuwa, kwa sababu lazima tutafute tatizo ili kuweza kuja kutafuta tatizo.
Ndio. Uweze kulirekebisha.
Matatizo mengi, karibu 80% ya matatizo yote alikuwa anasababisha bosi mwenyewe.
Sasa hapo Nasri umeingia kwenye kipengele cha nne ambacho kinawasumbua wajasiriamali wengi, swala la terminating.
Cha nne wengi sana, termination. Termination. Yaani unafanya unaona huyu amefanya termination na aliwafukuza hao termination in one day, single day. Yaani leo bana nyie ondokeni, niacheni na biashara yangu.
Wote
Nilikuwa mwenyewe nimeanza. Kwa hiyo alikuwa na biashara, ilibidi azifunge kutafuta wafanyakazi wapo.
mtaiendesha.
Kuja kwetu bana, nataka wafanyakazi wote. So before sisi kabla hatujakufanyia recruitment, kuna maswali tunakuuliza.
Yes.
One of the question ni kama hiyo kwamba unataka kumwajiri nani? Mna hiring model yenu, yani wewe do you? Lakini kama huna pia we listen to you kwamba okay, wewe unabidi the way tutazungumza na wewe zile preliminary question tutajua kabisa wewe bana you need somebody wa namna gani ili kufanya kazi.
Sawa.
So katika kwa haya kumuuliza, mimi nikamwambia bana, bila kila kabla sijaajiri wapya, I need to pata mfanyakazi mmoja uliokuwa naye before.
Ndio.
I want to know yani in deep kwamba what happened, kwa sababu gani unafukuza wafanyakazi?
Ili nijue what happened there. Yeah.
Haiwezekani watu wote 13 wakawa hawaperform.
Hawaperform, haiwezekani.
Kwa sababu haiwezekani. Kila timu, kila kampuni au kila penye watu kuna aina za watu tofauti tofauti. Haiwezekani watu wote wakawa similarity in behavior, wana tabia zote zinafanya.
Yes.
Haiwezekani. Kuna namna ambapo hapakuwa sawa.
Haiwezekani.
Sasa katika kuangalia zile namna unakuja kugundua kumbe unakuta SMEs wengi, hata hizi SMEs unakuta yale maono ya founders alioamua kufungua na kampuni hajashare nao kwa wale wafanyakazi wake.
Ndio.
So they are working lakini no goals.
Hawajui tunaenda wapi kama timu.
Yani hakuna goals, tunapambana nini?
Sawa.
Wewe ni sales na sales na sokoni, tuma ripoti, umemaliza unaondoka zako. We don't know unakimbiza kitu gani. So communication ya vision, ile vision ya goals hana.
Yeah.
Yani matatizo ambayo unakuta wengi wengi wafanya hawa communicate. Yani hisi tu ni anamchukulia kama wewe ni mtu tu, ni mfanyakazi tu,
Huyu mfanyakazi tu yani, I'm the owner.
I'm the owner, I have everything, napambana. Kumbe wanakosea yale maono, they have to communicate yale maono kwa wale wafanyakazi wao. Kwa mfanyakazi anajua kabisa mimi nakuja kila siku kazini, mimi ni receptionist, lakini amjua kazi yangu ina contribute to how much kwenye goals ya kampuni.
Yes. Yeah.
Ushaona? Mimi nakuja hapa kazini ni receptionist ama mimi ni sales, napimwaje?
Yeah.
Kwenye goals yangu napimwa nini? Yaani you have to know.
Kuna story moja sijui kama umewahi kuisikia. I think it was Lincoln, rais wa Marekani, alienda kwenye kituo cha inaitwa Space Center, wale ambao wanaenda mwezini.
Mwezini, okay?
Kwa hiyo akamkuta mfagiaji, akamuuliza unafanya kazi gani?
Sawa.
Yule mfagiaji akamwambia kwamba mimi nafagia, akamwambia I'm helping to put a man on the moon.
Pale okay.
Kwamba namsaidia kupeleka mtu mwezini.
Mwezini.
Kwa hiyo unaona huyu ni mfagiaji, lakini anajua vision.
Ni mfagiaji. Anajua vision, yes. Sasa wengi wafanyabiashara wengi hawana hizo vision wanazo wao.
Yeah.
Ukimkalisha hapa there is no vision. Yaani ile vision hajai communicate kwa wale wafanyakazi. Hii nini inaleta samanake? Ndio inaleta dispute kwenye team.
Kwa mtu anaona anakuja sehemu ambapo hakuna malengo, ni kama kijiweni, nakuja tu kushinda naondoka zangu. As long as I get paid, I don't judge.
That's enough.
Sio shida zangu. Wenyewe vijana siku hizi wanasema sio shida za as long as I get paid anakuja na, lakini ukicommunicate zile goals zako, ile vision, una communicate kwenye mfanyakazi, akija pale anajua kabisa mimi nakimbiza lengo fulani, sisi tunakimbiza lengo fulani.
Sio shida zangu.
Anajua kabisa, kwa anaona ni valid kwamba kuna kitu fulani natafuta.
Ndio.
Kwa hiyo hata duniani tumeletwa kwa malengo, with purpose. Kama Mungu angetuumba tu akatuambia you go and ishini tu huko nini, kuna malengo.
Kuna malengo, yes, kuna purpose.
Vitabu vya dini vinatuambia kuna malengo. Kuna purpose. You have to come here, kuna purpose. Sasa unamweka tu mtu kazini no purpose, ndio hiyo inapeleka kwenye kuna kufanya termination ya wafanyakazi wote, kwa sababu kumbe tu simple ukushare malengo. Kitu kingine cha pili wanasema haukumpa malengo yeye.
Sawa.
Kwa sababu yale malengo yako tunaita ni malengo mama.
Ndio.
Ile lengo mama unalivunja vunja.
Ndio.
Utengeneze lengo dogo.
Sawa.
So ile lengo dogo unamgaia kidogo receptionist.
Ndio.
Ile lengo dogo utamgaia kidogo mtu wa sales.
Kwamba wewe kazi yako ni kupokea simu, fanya hivi.
Utamgaia inventory. Haya malengo madogo madogo yanajenga lengo mama.
Sawa.
Yanakuja kujenga lile lengo Sasa usipompa malengo mfanyakazi, na maana lazima naye anajua malengo kwamba haya malengo najua sasa mimi wiki hii, mimi mwezi huu nakimbiza nini, natafuta nini.
mama.
Has to know kwamba mimi nakimbiza mwezi.
Ndio maana pale ulisema kwamba lazima uwe na KPIs.
KPIs.
Unampimaje?
Unampimaje?
Kwamba ameperform.
Kwa hiyo ukishakuwa na malengo unakuwa unajua sasa nampimaje. Na unampima kwa namba. Na haya malengo haya ma vision, mwingine anaweza kujiuliza, mimi malengo yangu bana ni kuwa the biggest brand duniani. Ile brand inapimwa kwa namba.
Kwamba what do you mean by the biggest?
Biggest brand, nataka niwe brand. Mfano kama hizi McDonald's, Coca-Cola, hizo zinapimwa kwa numbers. Yale maono ya Coca-Cola yanapimwa kwa numbers.
Kwamba wana branches kadhaa
Kuwa number one bottlers in the world, kuwa the top world bottlers, I think. Yani wale ambao ni wajaza chupa, I think kama hivyo malengo yao kama sijakosea. Ile inapimwa kwa namba ile malengo.
Ndio.
You have to measure the number, put it number. Ukiweka namba, ukigawanya kwa wale wafanyakazi, ukiwapa kwa namba, mtu amesema unajua mimi mwezi huu nakimbiza namba 100. I have to get there. Sasa siku ikija ya tatu anavyoshindwa kufikisha yale malengo, au mfukuzi tu, hapana. Unamfanyia kitu kinachoitwa unamrekebisha. You have to go, una changamoto gani?
Ndio.
Unaona? Una changamoto gani? Ni shida nini? Nakwama hapa nakwama. Ondoa zile obstacles njiani hapa na hapa. Msaidie. So unakuja kukuta option mpaka uje kumfunza mfanyakazi. Ukipita hizi process ni karibu option ya 4 au ya 5.
Sawa.
Mpaka umeshamjaribu kumweka kwenye goals.
Sawa.
Jamani, nimekusaidia kufikisha target zako na naona shindwa.
Ndio.
Unakwama. Ameshindwa hizo process zote.
Nimekupeleka for training.
Nimekupeleka labda for trainings. Nimekufanyia team buildings. Sawa? Nimekusaidia hizo goals nimekuelewesha goals zako kwa lugha rahisi.
Ndio. Ndio.
Umeshindwa kufanya. Nimekupa kwa vitendo umeshindwa kufanya. Ndio unaona sasa bana hapa mimi na wewe we need to part ways.
Unify. Yeah.
We need to part Lakini ukiamka tu asubuhi kafukuza, hakuna, nobody is perfect.
Ways.
Kila siku utaamka asubuhi you will fire them.
Ndio.
Umeshaona? Utawafukuza wote, utawafukuza, mwisho wa siku utaenda kwenye, utafanya kitu kinachoitwa tunasema the unlawful termination.
Unlawful termination.
Unawafukuza bila kuwa na kuzingatia ile misingi ya utaratibu wa kazi. Sababu yule ni mtu, has to, yule ni ana sheria, akienda kudai haki zake atakusumbua.
Yule ni mtu,
Kwa sababu umemfukuza bila kufuata utaratibu.
Kuna story ambayo nilikuhadithia earlier on. Kuna movie ambayo nilikuwa naiangalia. Huyu mwajiri ana mgahawa, restaurant.
Restaurant.
Amemwajiri mama.
Mama, okay.
Tuseme labda huyu mama anaitwa Susan.
Sawa.
Susan ana mtoto wake wa kiume. Kwa hiyo Susan alivyoajiriwa akafanya kazi, yule tajiri akampenda, alafu akaona kwamba kuna nafasi.
Ndio. Ndio.
Akamwambia mtoto wake na tajiri ambayo ni wa kike, tumuite labda Sara.
Ndio. Sara, okay.
Akamwambia Sara, mwambie baba kwamba tunahitaji mfanyakazi. Lakini Sara anajua kwamba Susan ana mtoto wa kiume ambaye anaweza akafanya kazi pale.
Kiume, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo Sara akamuombea yule mtoto wa kiume apate kazi pale, na yule mtoto wa kiume akapata kazi.
Apate kazi pale, okay. Kazi pale.
Kwa hiyo mama mtu na mtoto mtu wanafanya kazi sehemu moja.
Mtu kazi sehemu moja, bosi mmoja.
Sasa huyu wa kiume akafanya kosa la kutembea na Sara.
Sara, okay.
Tajiri akawakuta. Kwa hiyo alichokifanya kamfukuza Susan, mama mtu na mtoto mtu. Sasa hapo
Kawatimua timua wote.
kwenye jicho la kiHR,
Ina maana kaona mtoto wangu mimi hapa unatembea naye mtoto wangu vipi? Hapana bwana. Wewe mfanya kazi tu, akafukuza wote.
kwenye jicho la kiHR, huyu mama alideserve kufukuzwa na huyu kijana alideserve kufukuzwa?
Hapana, maana hapo ni kama amewaterminate, kama hakudeserve kuwafukuza kwa sababu ule jambo issue ni kwamba linaathiri kazi yao.
Sawa, ndio.
Issue ni kwamba linaathiri. Kama liathiri, yani ni kwa sababu ni kitu cha, yani hivyo ni vitu ambavyo haviathiri kazi.
Ndio, sawa, ndio.
I don't think vinaathiri kazi. Ni kwamba tu baba ameona, "Ah, kwa nini utembee na mtoto wangu?
Kwa nini utembee na mtoto wangu?
Tena mfanya kazi?" Hapana. Labda wewe utembee, hapana. Lakini deserve kuwafukuza. Na itegemea alivyo deserve. Kama aliwafukuza kama ondokeni, kisheria anakuwa amefanya makosa.
Yeah.
Ina maana yule mama kama akienda kudai haki zake inabidi amlipe, amfanyie compensation.
Anaweza, yeah. Sawa.
Unless kama alikuwa anataka kuwafukuza, angefanya compensation. Angemwita mwenzani, baba na mama, mimi I don't want long kufanya kazi tena na wewe. Kwa hiyo tuna we part ways, anamcompensate.
Sawa. Na amcompensate.
Kwenye mujibu wa sheria kwao anamcompensate kama ni mishahara miezi 3 mbele, anamcompensate mshahara miezi 3 hii hapa, anamcompensate, off goes.
Mishahara mitatu yes. Yeah.
Lakini sio unamfukuza kama
Okay. Kulingana na hisia zako kwamba kuanzia leo
na hisia zako wewe, kwa sababu ndio nasema ile entrepreneurs wengi wale owners na founders au managers wanashindwa kubalance, wanasema work life balance.
yeah. Yes.
Matatizo ya nyumbani, unaweza kugombana na mke wako ukaja huko kazini ukajikuta unamfokea mfanyakazi kwa sababu tu matatizo ya nyumbani.
Yeah.
Matatizo ya nyumbani hiyo ni kitu ambacho tunaweza ni emotion intelligence.
Sawa.
Watu wengi wana changamoto hapo, hasa entrepreneurs.
Kwenye emotional intelligence.
Mwingine ameoda, amefanya stock kwa suppliers huko nje, labda walete mzigo wamemcheleweshea, still sasa anakuja kumwamshia,
Mfanyakazi.
unashindwa kubalance ile grievance kwamba chuki hizo. Sasa mfanyakazi naye ni mwanadamu, hawezi kubeba, sio kila mtu anaweza kubeba zile changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku nimesema ofisi nzima ondokeni hapa, unajikuta unaishia kwenye matatizo ya kisheria ambayo itakulazimu. Na juzi wamerekebisha sheria ya kufukuza mfanyakazi bila kuwa, tunasema unlawful termination.
Yeah.
Utamcompensate mshahara miezi 12.
We.
Ukimfukuza ambavyo ovyo ovyo kwa sisi Tanzania unamfukuza, unamcompensate mshahara miezi 12 kumcompensate.
What?
Yaani umemfukuza ile vibaya, mshahara miezi 12.
Ndio.
Sasa kwa nini uingie kwenye shida kama hiyo?
Yeah.
Kwa hiyo tunasema hata waajiri au waajiri wengi they have to balance kwenye emotion intelligence.
Yeah. Wawe makini.
Kama unaona mtu hawezi, kaa naye mezani, zungumza naye. Bana, anavunja mkataba wako, mcompensate. So unasikia hata wacheza mpira anavunja mkataba.
Ndio.
Naondoka mkataba, na mnakubaliana kujibu kipengele cha mkataba, kuvunja mkataba wako, mcompensate la akaondoke.
Ana compensate.
Lakini usimfukuze kama.
Yeah.
Na kingine ni kwamba hata wanaoajiri kutoka watoto kutoka kanisani, umemtoa tu msikitini, umepewa na shehe, umepewa na mchungaji, wanabidi pia wenyewe hao wanavyokuja make sure wanampa mkataba. Kuwa naye kwenye makubaliano fulani.
Isiwe tu maneno tu ya mdomoni.
Isiyo tu maneno, usimwamini ule shehe, kwa sababu mwisho wa siku utaenda kumwambia mchungaji matatizo ya mfanyakazi wako, mchungaji hawezi kukusaidia. Maana yule yuko kiroho. Shehe yuko kiroho, hawezi kukwambia eti mtoe kazini, hapana, huyu kijana atakosa ajira.
Ndio. Hapana.
Lakini ukimpeleka proof, yani unakuwa na umempa goals, umempa goals zake, umempa majukumu yake, umemwandikia na make sure na unampa majukumu yale, majukumu yake kutoka kadha kadha, muandikie, yani andika.
Sawa. Haja hit targets.
Make sure na sign kwamba ame acknowledge majukumu yangu ni haya, target yangu itakuwa ni hii, ame acknowledge kwa kusign.
Ame acknowledge. Yeah. Ndio.
Kwa anaposhindwa, peleka proof kwamba huyu nimempa target hii, kila mwezi nampima hivi au kila wiki nampima hivi, lakini hakuna anachokideliver. Bana, mimi nimeona siwezi kuendelea na yeye tena.
Na yeye tena. We part ways.
That's very fair. Part ways na part ways sign.
Lastly, kuna wakati tunamalizia sasa upande sasa wa waajiriwa.
Right. Waajiriwa. Okay.
Mtu ameanzisha biashara yake, amekuajiri, na kama kwenye biashara tulivyosema, wengine hawapewi mikataba.
Okay. Ndio.
Anamchukua, anaanza kazi, mwezi wa kwanza, wa pili, anaenda, and then anafika wakati amechoka.
Amechoka.
Anaamka siku moja, anamwambia bosi wake, mimi leo siji, nimechoka. Ndio imetoka hivyo.
Ndio imetoka hiyo.
Au unawashaurije?
Huyo ni kwa sababu tu simply ni kwa ameenda kazini, amefanya kazi na kwa sababu ana mkataba amekaa. Unajua kosa hapo linakuwa la nani?
Ndio.
Kosa ni la mwajiri.
La mwajiri. Sawa.
Na kosa narudi tena yale yale pale. Mkataba hana, target aje, hana target, hajui malengo ya kampuni yako, hajui malengo ya duka lako, hajui malengo ya biashara yako.
Yeah.
Anaona tu unakuja na wewe unaenda ila mnapatikana.
Hana anacho kicommunicate.
Yes.
Mwanadamu unasema amekaa sehemu ambapo hakuna malengo, haoni thamani. Hata ona thamani yake yuko hapa.
Ndio.
Nini kimweke sasa? Anaamua kuquit tu.
Ndio.
Aondoke zake kwa sababu hana thamani.
Sawa.
Kwa hiyo ni ukimwona mtu maana yake amekata tamaa, amekaa pale ofisini, anakuja, ni kama anaona kama anapoteza muda wangu, hana kitu anachokipata. Ndio vitu vinapelekea kama acha tu bana bosi, mimi siji tena kazini, nimeamua kuondoka bana. Lakini unampeleka mtu, unamfanyia, na unavyomwajiri mtu, unamfanyia zile process zote, unamchukua, unamfanyia induction, unamzungusha labda idara mbili tatu za kwako pale, unamuelekeza bana, sisi tunafanya kazi hivi.
Ndio.
Very warm, unamtambulisha kwenye team. Before hujaanza kumdai majukumu yake, muelekeze kwanza tunafanya kazi hivi, wateja wetu ni hawa, train them, muelekeze.
Ndio.
Yaani mpe ile short training.
Ndio.
Muelekeze kuanzia, mfundishe kuanzia mteja wetu ni nani. Kwa sababu kila mtu, sio kila mtu ni mteja wako. Muelekeze mteja.
Yeah.
Sisi mteja wetu bwana ni huyu.
Yeah. Ndio.
Satisfaction ya mteja wetu ni hichi. Muelekeze.
Yeah.
Ukishamuelekeza zile process zote, mtrain, mpe kama wiki, mfundishe, aelewe mazingira, mpe tools.
Yeah. Ndio. Mpe, yeah.
Mpe tools na kutaja tools umenikumbusha kuna kesi moja.
Ndio.
Most of them entrepreneurs na SMEs, unakuta kuna wafanyakazi wanafanya kazi, anatumia labda simu ya kwake binafsi kufanya kazi za ofisini.
Za ofisi.
Anatumia laptop ya kwake mwenyewe kufanya kazi za ofisi. So
Bando ya kwake.
bado kwake anatumia kufanya huyu ni manake ni hakuwa na goals, hakumuequip yule mfanyakazi. So ilitokea kesi moja, jana tumempeleka kufanya kazi. Kaenda kufanya kazi, nafikiri ilikuwa ni kama social media. Alikuwa ni social media, kumbuka ilikuwa ni social media.
Sawa. Ndio.
Kaenda kufanya kazi pale, ofisi hawakumpa tools yote.
Kwa kaa anatumia vifaa vyake.
Anatumia simu yake mwenyewe. Kwa hiyo akachukua zile account za kijamii za kampuni akaziingiza kwenye simu yake.
Simu yake.
They didn't treat ile account ya kijamii kama ni tools mojawapo ya trade. Yaani wao waliona tu kama hizi ni account za kijamii. They are nothing much.
Yeah.
What happened kwamba zile account kijana amezikuza zimekuwa kubwa, engagement na hata traffic na some business zinapita kule, some clients zinapita kule. Sasa kwa sababu anatumia za kwake na biashara na somehow ikashake. Kwa hiyo mshahara ikawa anachelewa kidogo.
Ndio.
Ikawa anachelewa na kuna malimbikizi.
Sawa.
Unajua hizi biashara za mashirika binafsi, sometimes business ina fails.
Yes.
What happened ni kwamba yule kijana alipoona mshahara wake unachelewa na nini, siku moja akaamua kwamba I'm off, akachukua zile account za kijamii akabadilisha majina na password. Alafu akasema bwana, mpaka mkinipa hela zangu ndio nitawapa hela zangu.
Ndio nawarudishia akaunti zenu.
Sasa hello, hello, unatupigia simu, hello, hapo nifanyaje? Unaanza kuuza mkataba nao? Hana.
Hana.
Okay. Mlimwandikisha sehemu kwamba tumemkabidhi akaunti? Hana.
Hamna.
Ni kwamba so what happened? Kwa nini mmempa akaunti za kijamii? Kwa nini mkununua simu ofisi mkamkabidhi?
Ndio.
Kwa nini hizo simu za kwa nini, yani what happened? Yani mmefanyaje fanyaje yani? Kwa hiyo alibadilisha hizo na pesa umeona shida zilizokuwa.
I see.
Kwa hiyo tunasema mfanyakazi anapokuja, mtu anapewa kitengo kama vile nyeti. Make sure unampa tools zile, nasema tools of trade. Mpe kama ni laptop mpe. If it's a phone mpe.
Mpe.
Na siku anaondoka tunasema zinaitwa exit interview. Fanya exit interview.
Ndio.
Kwa sababu mtu anapoacha kazi kwako sio vita.
Yeah, it's not the end of Yes.
It's not the end of the world. Anavyoacha vizuri, mfanye exit interview. Asante sana kwa kuwa na sisi. Chukua baadhi ya maoni yake pia.
Yeah. Yeah.
Mwisho kwa sababu unaweza ukamwelcome back kesho akaja akasema I say I want to rejoin you guys. Au nyinyi wenyewe mkakaa mkasema bwana mkamuita tena akafanya kazi.
Mkamuita tena.
Lakini kama unagombana, unaondoka na mtu kwa shida, ndio shida kama inatokea kama hizo.
It's not good.
Kwa hiyo process ni hizo za kufanya.
Wow. Jamani tumegusia hayo maeneo manne ambayo yanasumbua sana biashara nyingi sana.
Nne.
Eneo la recruitment, eneo la training au capacity building, kwenye recruitment assessment nayo tumeigusia, alafu tunakuja tunagusia kwenye swala la termination, namna ya kuterminate.
Na assessment ipo ndani. Terminations. Terminate.
Kwa hiyo wewe mwajiri unamterminate mtu kwa malengo gani, grounds zipi, lakini na wewe ambaye umeajiriwa na wewe unaondokaje? Kwa sababu this is not the end of the world. We don't burn bridges. Umetengeneza uhusiano na mwajiri wako, ondoka vizuri.
Ondoka vizuri.
Yeah.
Ondoka vizuri.
Ondoka vizuri.
Unaweza ukarudi tena kesho. You never know.
Unaweza ukarudi tena, umeongeza thamani.
Na unaweza kurudi, sorry, Lord, unaweza kurudi kwa namna mbili.
Ndio.
Unaweza kurudi kama mfanyakazi Ama ukarudi kuwauzia bidhaa wale Kama consultant, it can either be way.
Kama consultant. Kweli?
Yaani unaweza ukarudi siku wewe mwenyewe ukawa na biashara yako ukafanya, ukasema ah, si guys, unajua pale ukakujikuta katika ile biashara yako wale ndio wateja wako.
Ndio.
How comes unaweza kuja tena ukawauzia kati ulikuwa
Ukawauzia.
Na utakuwa umebuild ile pale networks. Networks kwa kubwa unaweza kasasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Nasir, wanakupataje? Kwenye mitandao
Akaunti zetu za mitandao ya kijamii ndio hizi, zimewekwa kwa chini hapa.
Ndio.
Tufollow kwenye akaunti zetu za kijamii.
Yeah.
Tunapost opportunity mbalimbali, sisi tunazungumza kuhusu kazi, ni kusaidia SMEs waajiri wengi kupata wafanyakazi bora na vile vile ili kufanya sustainability ya biashara zao, kwa sababu tunaamini katika mbumbo biashara ina mambo mawili makubwa. Kwanza utajenga biashara, alafu baadaye utajenga watu. You have to build a business, then business jenga watu.
And then build people.
Ili biashara sasa ikue, it need people. Yaani biashara yako ili iendelee kukua, isustain, inahitaji people. Bila watu,
Bila hivyo
ndio ile biashara ambayo utakuwa unafanya, hata ukisikia mtu ndugu yako amezikwa, unatuma hela ya msiba, huwezi kwenda.
Kwa sababu biashara imekubana, yani huna watu ambao unawaamini.
Imekubana. Huna watu unawaamini.
I see. Thank you so much, Nasir, kwa muda wako. Naamini watazamaji wamejifunza vitu vingi.
Nimejifunza vitu vingi.
Unaweza mimi ukanifuatilia kwenye Instagram account ambayo ziko hapo, Roadtosuccesstz, Rodrick Nabe, Instagram, Facebook, YouTube, ili tuweze kujifunza.
Road to Success. YouTube.
Na wale wote ambao wanakuja kwenye events zetu, karibu sana. Tujifunze pamoja. Otherwise, success is a process and see you next time.
Asante sana. Na huo ndio ulikuwa msosi wetu wa leo. Asanteni sana. Endelee kufollow page zetu Instagram, Facebook na subscribe kwenye ukurasa zetu za YouTube za kijamii.
Za kijamii ya
Subscribe kwenye ukurasa zetu za kijamii. Asante sana.
Asante sana.